Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, matukio na updates mbalimbali, burudani na michezo pia hukujia hapa hapa Hatua TV. Yes, hii ni sehemu yako sahihi kabisa, Hatua TV, sehemu ambayo utapata habari murwa na barabara kabisa kwa pale utakapokuwepo. Hatua TV siku zote tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Naam, kumekuwa na mvutano mkubwa sana katika tasnia hii ya muziki wetu, hususan burudani. Wengi sana wamekuwa wakizungumza maneno tofauti tofauti, kila mtu akiwa na wazo lake kutokana na vile anavyoamini. Kuna watu wanaamini mapiano yanaweza akapoteza kabisa ile radha na utambulisho wa muziki wetu, lakini kuna wengine ambao wanaamini kabisa kwamba amapiano haiwezi ikaondoa kabisa hawezi kuondoa kabisa muziki wa Bongo Flava. Mwanzoni kabisa Eric Omondi alijaribu kuandika kabisa, tunajua huyu ni mchekeshaji ama ni comedian wa pale nchini Kenya. Alijaribu kuandika kabisa kwamba alijaribu kuandika kwamba amapiano inaenda kuua muziki wa Bongo Flava. Watu walikuja juu sana, walizungumza kwamba muziki wa Bongo Flava hauwezi ukafa, utaendelea kuwepo na utadumu siku hadi siku. Eric alizungumza kwa undani zaidi na aliweka wazi kwamba muziki wa Kenya ulishakufa na wanamuziki wenyewe wa Kenya wamelala, lakini anasikitika kwa sababu amapiano saizi inaenda kuua na Bongo Flava. Labda ngoja nikupitisha kwanza kwenye ujumbe huo, then mtu ambaye saizi ameingia kwenye majibizano naye ni Zuchu. Zuchu alijitokeza peke yake kumjibu Eric Omondi kwamba Bongo Flava haiwezi kufa hata siku moja na itazidi kuwa pale, ila mtu kujaribu kufanya aina nyingine ya muziki, hiyo ndo hii tunasema transformation. Na Eric Omondi pia akaja kumjibu tena. Sasa ngoja nikutafutie mzizi wa pale ilipoanzia. Kwanza kabisa Eric aliandika kwamba amapiano has killed Bongo Flava, kwamba amapiano imeua Bongo Flava. Aliandika, "It's African, I'm sad, na huzuni Afrika Mashariki. Weep for my people," anasema nafuta machozi kwa ajili ya watu wangu, nina huzuni moyoni. Bongo Flava has always been East African pride, ila kwa sasa imekufa. Kwamba Bongo Flava ilikuwa ni kielelezo cha kujivunia cha Afrika ya Mashariki, lakini saizi imekufa. Kila Tanzanian artist kwa sasa anaimba mapiano. We have lost our culture, killed our own. Tumepoteza utamaduni wetu na kujiukua vya kwetu wenyewe. Tumekaribisha, tumeiga, tumechukua tabia na mwenendo zake jirani, tunajisahau wenyewe. We are losing our identity, our pride. Sema tunapoteza utambulisho wetu, heshima yetu. Naomba ndugu zangu wa Bongo turejee kwa wepesi before it's too late. Akimaanisha anaomba ndugu zake wa Tanzania, I mean wasanii wa Kitanzania warejee kwa upesi kabla hatujachelewa. Anasema Wakenya wamelala, Watanzania wamejipoteza. Mungu tuhurumie, turehemu. Watu wengi wali comment kwenye hiyo post yake, lakini mtu pekee ambaye alikuja kumjibu alikuwa ni mwanadada Zuchu. Zuchu aliandika hivi: "Bongo Flava can never die. Artists are going out of their comfort zone. It's called diversity." Kwamba Bongo Flava haiwezi kufa, ila wasanii wanaenda nje zaidi ya uwezo wao, kwamba wanajaribu kutafuta uwezo wao nje zaidi, kuwa na ubunifu wa vitu vipya, na hii ndo tunaita mtawanyiko au maupana wa muziki. Anasema trying new sound has never killed any industry. The music industry is big, so let artists try out both things and ndo mabadiliko hayo. Anasema kujaribu vitu vipya haiwezi kuua kitu chochote na wala haiwezi kuua kiwanda chochote kile. Kiwanda cha muziki ni kikubwa zaidi, kwa acha wasanii wajaribu vitu vipya, na hiyo ndo mabadiliko. Sasa Eric Omondi Akaja tena ana ujumbe mzito zaidi na mrefu kwa ajili ya kumjibu Zuchu. Ameandika hivi: My dear sister, this is how always begins. We always start by losing our authenticity and identity and giving excuse for it. Kwamba dada yangu kipenzi, hivi ndivyo siku zote huanza. Siku zote tunaanza kwa kupoteza utambulisho wetu na baadaye kutoa sababu za kujitetea. Anasema huku Kenya tulianza vivyo hivyo na muziki wetu ukapotea. Wazungu wanasema if it's not broken don't fix it, akimaanisha kwamba kama hakijavunjika ama hakijaharibika basi usikitengeneze. Anasema Bongo Flava iko sawa kabisa na hakuna haja ya kuacha Bongo Flava ati kwa ajili ya kudiversity. Amapiano ni basi, tena basi tu linalopita, ila sisi tukipanda bila kujua kinakwenda wapi, basi tutashindwa kurudi nyumbani. Tutakuwa tunauza sare, I mean, tutakuwa tunauza sera zetu, tutakuwa tunauza sera zao na tamaduni zao na kuuacha ama na kuua cha kwetu. Unapoimba Sukari in the sweet authentic bongo tone and beat, what you are basically doing in kuinua taifa na bendera ya Tanzania, and we love it so much and we are proud of it. Lakini when you continually replace that bongo sound and amapiano, baada ya muda tu tutakuwa tumejipoteza kabisa. Trust me, this happened to Kenyan music, kwamba hii imetokea katika muziki ama radha ya muziki wa Kenya. I am speaking from experience. Nazungumza kutokana na uzoefu na historia tuliyopitia. Akasema msalimu sana kakangu na wana WCB wote, waambie nawapenda. Naja da Januari nitawaalika show yangu hapo Mlimani City. Akamaliza hivyo Eric Omondi. Pia hii imekuwa na comments nyingi sana kwa upande wa Eric. Tunajua kabisa amekuwa maarufu sana saizi na zile harakati zake za kupinga ile kuwapa nafasi kubwa zaidi wasanii wa nje nchini Kenya. Hivyo watu wengi wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa mfano Eddie Abutita yeye amesema, Eric nakuamini, huyu Zuchu si uncheze kama wewe, hizi ni kesi mnaweza sovu hapo kwa nyumba. Mwingine akasema si uanze kutoa comedy za amapiano. Mwingine akasema Eric Omondi hunaga kazi. Lakini wengine akasema ukiendelea kutukumbusha hivi basi tutarudi. Mwingine anasema wewe huku Tanzania Bongo Flava ipo na sie sio kama huko mnalalamika, sie tunajali na kuwasikiliza wa kwetu. Ukienda club nyimbo za wazungu ni kuanzia saa 9 usiku. Bongo Flava will always be in our heart. Peace man. Yes, hii ni comment ambayo imekuwa positive sana kwa upande wa posti hiyo. So huu mvutano wa mapiano akina Eric Omondi, Zuchu, akina AY walishazungumza mwanzo, unahisi utafika wapi? Je, ni sahihi kuendelea na ladha hii au turudi kwetu kama Afrika Mashariki? Dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification ili pia uwe wa kwanza kupata kila video yetu punde tunapowekwa hewani, maana Hatua TV with you everywhere.